Mamia ya wananchi wa mkoa wa Singida wamemiminika katika ofisi ya mkuu wa mkoa huo katika uzinduzi wa siku ya kusikiliza na kushughulikia kero za wananchi. Akizungumza katika uzinduzi wa kliniki hiyo, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amesema kuwa lengo la kliniki hiyo ni kusikiliza kero zinazowakabili wananchi kwa muda mrefu ili ziweze kupata ufumbuzi, ambapo siku ya Alhamis itakuwa ni siku maalum kwa halmashauri zote mkoani humo kusikiliza kero za wananchi, huku kwa ofisi yake itakuwa ikifanya zoezi hilo mara moja kwa mwezi kwa kutembelea halmashauri, ambapo amesema kuwa zoezi litawajumuisha wakuu wa idara, mashirika na taasisi zote kuanzia ngazi za halmashauri hadi mkoa.
Tutakuwa tunawasikiliza wananchi wetu kupitia ofisi za waheshimiwa wakuu wa wilaya, na ofisi ya mkuu wa mkoa itakuwa inafanya mara moja kwa mwezi, hasa kusikiliza zile rufaa zilizotoka katika wilaya na halmashauri. Kwa hiyo siku kama hii kila mwezi kwa hapa kwangu itaifanya mara moja, lakini siku nyingine zote za Alhamisi hizo zilizobaki tutakuwa tunazunguka kwenye wilaya mbalimbali kuungana na viongozi wenzetu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunasaidiana kutatua kero. Serikali yetu inafanya mambo mengi sana, mambo makubwa sana, na inaleta mambo ambayo yanaleta maendeleo ya haraka kabisa kwa wananchi wake. Lakini pamoja na uzuri huo wa kila sekta, lazima changamoto ndogo ndogo zinakuwepo. Sasa tunapokuwa tumekaa hivi tukawasikiliza, tukazitatua hizo changamoto ndogo ndogo, basi tunakuwa tumefanya jambo kubwa ukichanganya na yale makubwa ambayo tayari serikali imeyafanya na inaendelea kuyafanya. Mimi naomba tuwe na utulivu mkubwa. Sisi hapa leo tumetenga eneo letu adhimu kabisa, eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa liko salama, na kila mmoja tutamsikiliza kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuelekeza na kuhakikisha kwamba tunamrudishia furaha yake iliyopotea. Kwa sababu katika maisha yetu haya mtu akishakuwa na manung'uniko, akishakuwa na maumivu, akishakuwa na malalamiko, hata umpe kitu gani kizuri hakiwezi kumsaidia katika maisha yake. Lakini uzuri wa kitu ni pale ile kero inayomtatiza ikatatuliwa kwa wakati, akapata majawabu mazuri, basi unamfanya huyo mtu arudishe furaha iliyopotea. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kwa yule yoyote atakayemsikiliza na kumtatulia mja wangu kero na akampa furaha, na mimi nitamfurahisha. Kwa hiyo hata na sisi tunalo tutakalolipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi hii. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie huru.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Singida waliojitokeza katika kutoa kero zao wamempongeza mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego kwa kutenga siku maalum ya kusikiliza kero za wananchi, na wamesema wana imani kubwa kwa kero zao walizozitoa zitapatiwa majawabu kwa wakati na ya uhakika.
Mtindo huu aliyekuja huyu mkuu wa mkoa wa Singida, naona katika mambo ya kero, mambo ya nini yote yataisha, kwa sababu yuko vizuri. Eh bwana, yuko vizuri sana. Sisi tunachodai kuhusu vile tulivyobomolewa zile nyumba, sisi kitu kikubwa ni fidia. Umri niliokuwa nao mimi sasa hivi siwezi kujenga nyumba. Nachotaka mimi ni fidia, au kwa Kiswahili kingine wanasema maokoto.
Hivi unapombomolea mtu nyumba, alafu unamwambia unampa fidia, unampa kiwanja kitupu, ataenda kukaa juu ya kiwanja? Ataishije kwenye kiwanja? Naomba serikali kwa kupitia mkuu wa mkoa watusaidie, sisi tumeumia, wengine wamekufa na pressure. Anawaza ataenda kulala wapi, atakaa wapi, hela hamna na nyumba imebomoka, anakufa.
Jinsi alivyoongea na uhakika kwamba anaweza akashughulikia hili swala, kwa sababu huyu kwanza aliambiwa na mama na rais nani mdogo wangu na kupeleka Singida. Singida kuna changamoto, unaona bwana, changamoto pale ni ardhi. Kweli huyu mkuu wa mkoa ndio sasa hivi naona anafuatilia sana maswala, nafikiri atatusaidia kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais.